Uke kuwa mdogo ama uke kuwa mpana. Sasa asilimia kubwa ya wanaume au baadhi ya wanawake wamekuwa wakiripoti kwangu changamoto ya tatizo la uke ambao umelegea, ya uke ambao ni mpana sana. Sasa leo nimepata swali kutoka kwa mdau mmoja, nataka niweze kutoa elimu hapa. Kuna wanawake pia ambao wanapitia changamoto ya maumivu makali sana wakati wa tendo, lakini kumbe chanzo hasa kikubwa kikiwa ni uke kuwa mdogo. Je, sababu zipi ambazo huwa zinapelekea uke kuwa mdogo? Sababu zipi hasa ambazo huwa zinapelekea uke kuwa mdogo kitaalamu ama uke kubana? Sasa unawezekana wewe ni mwanamke una changamoto hii na bado hujajigundua. Japokuwa baadhi ya wanawake wanaweza kusema mimi natamani niwe katika hali kama hiyo. Changamoto hii pia huwa inatokea pia. Utagunduaje kama una changamoto ya uke mdogo ama uke unaobana? Cha kwanza kabisa, ili kitaalamu tatizo hili linaitwa vaginismus. Vaginismus hili ni neno la kitaalamu ambao kwa wanawake ambao wana changamoto hii. Utajigunduaje? Ni kwa kufuata, kwa kuangalia vitu hivi hapa. Cha kwanza ni uke kubana ghafla. Yaani unapokuwa unashiriki tendo ama unapokuwa upo katika hali ya kawaida, utaona uke wako unabana ghafla. Hii ni moja ya hali ambayo huwa inatokea pia kwa baadhi ya wanawake, na japokuwa ni nadra sana kuweza kutokea, lakini hali hii huwa inatokea. Na kuna wengine hata wakati wa kushiriki tendo nakuta mwanaume anapata wakati mgumu sana, hata kama mwanamke akiweza kuandaliwa kwa muda mrefu. Lakini pia kupata maumivu makali sana na kuhisi joto kali, ama vile unakuwa kama vile unawaka moto ndani ya uke wako. Unapokuwa unapata hali hii mara kwa mara, ni moja ya kiashiria ama ni moja ya dalili ambayo inaweza ikakuonyesha kwamba wewe una tatizo hili. Uke kuwaka moto, unahisi moto unawaka ukeni na maumivu makali sana ukeni. Lakini sababu nyingine ni maumivu wakati wa tendo ambayo tayari nimeshaiongelea hapo. Kama unakuwa unapata maumivu makali sana wakati wa tendo, ni moja ya kiashiria kwamba uke wako unabana ama uke wako ni mdogo. Lakini pia kingine, kitaalamu tunaita misuli ya uke kubana au tunaita muscle spasm. Muscle spasm. Muscle spasm. Hii ni hali ile ya misuli ya uke kubana. Misuli ya uke kubana inaweza ikatokea wakati unashiriki tendo, unaona misuli ya uke unabana. Sasa hali hii kuna baadhi wanaweza wakaona kama ni hali fulani ambayo ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida. Ikitokea mara kwa mara, mara kwa mara, ni moja ya kiashiria ambacho kinaweza kukuonyesha kwamba wewe una tatizo la uke kubana. Sababu zinazopelekea kwenye tatizo hili ni nini? Cha kwanza ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Kama wewe ni mwanamke ambaye unaambukizwa magonjwa ya zinaa mara kwa mara na hujawahi kuchukua matibabu, hujawahi kupata matibabu ama hupati matibabu kwa wakati, inaweza ikapelekea kwenye tatizo kama hili. Lakini pia ni maambukizi katika mlango wa kizazi. Hayo maambukizi ya magonjwa ya zinaa yanapelekea pia kuweza kuleta infection au kuweza kuleta maambukizi katika mlango wa kizazi na mwisho wa siku kupelekea kwenye hili tatizo. Kwa hiyo epukana na magonjwa ya zinaa, ni moja ya kisababishi ambacho kinaweza kapelekea kwenye hili tatizo. Kama wewe ni mwanamke ulikuwa unapata wakati mgumu kuweza kuchanganua namna gani ambavyo unaweza kudhibiti tatizo hili, basi hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kapelekea kwenye tatizo la uke kubana. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.